Na sisi wenyewe tumeshuhudia hakika wanarika wakiwa wanarejeshewa hakika hiyo nafasi tena mbele ya Mungu. Hakika mbele za Mungu siku ya leo nataka tu nieleze mpendwa, kama ulikuwa tu na mazoea, leo tu sema tu naachana na mazoea kila aina. Kama ulikuwa umezoea tu unasema wamezoea tu kufanya hivi, tukienda kila Sunday, hii ni siku ya mwangaza, hiyo ingine unajua ni siku ya gano fulani. Kuna tu ile mazoea ulikuwa unaona ni kama hakuna jambo inatendeka kwa maisha yako. Ulikuwa unaona tu hii kitu ni kitu tu ya uzoefu. Hiyo kitu iondokee siku ya leo. Nataka uwe kiumbe kipya. Wakati unaenda kupokea hiyo meza ya Bwana, hakika kama kulikuwa na hata mashtaka ulikuwa umewekewa, hakika Mungu akwetu anakuondolea wingu. Bwana Yesu asifiwe. Maana huwa anasema anatuponya na kurudi nyuma kwao. Nitawaponya na kurudi nyuma kwao. Hakika hiyo ikiwa ndani ya Hosea. Twende tu pale neno la Hosea hapo. Anasema anawaponya na kurudi nyuma kwao. Kuna mahali unaweza kuwa ulikuwa umekosea. Kuna tu mashtaka ulikuwa nao kwa anga ambayo imekuwa tu ikikuzuia. Lakini anasema nitawaponya na kurudi nyuma kwao. Hosea 14:4. Bwana Yesu asifiwe. Daphne soma.
Hosea 14 mstari wa 4 inasema, "Mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao, nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo, kwa maana hasira yangu imemwacha."
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nitawaponya na kurudi kwao nyuma, kurudi nyuma kwao. Nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo, kwa maana hasira yangu imemwacha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi, wakati mtu ukiwa umekosea, Mungu huwa anakuondokea. Na kama alikuwa amekubariki, hakika unapata hata mambo yako haiendi sawa. Kama kuna wakati umekosea, ukiondokea tu uwepo wake, kuna mambo yako hayataenda sawa. Lakini siku hii ya leo, wakati unapokea hii damu ya Yesu Kristo, kuna vile huwa inasamehe dhambi na kuna vile huwa inakomboa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo, kuwa na imani vile tu umejitakasa, ukiwa unataka kuipokea siku ya leo, wacha ioshe na itakase kila makosa na kila dhambi ambayo ulikuwa umeandikiwa na kila uovu ambao ulikuwa umetenda. Huenda ikawa hata ni uovu ambao umetenda ama hukutenda. Wakati mwingine ni midomo kwa anga, uchafu wa kila aina, napata inaweza kuwa inakurudisha nyuma. Wanarika leo Mungu hakika amewakubali na amewasamehe. Ninajua amewaponya na kurudi nyuma kwenu. Usirudi nyuma tena. Sasa kaza mwendo. Angalia mbele yako, Mungu amekuahidia nini? Ni jambo gani ili anataka kukutendea? Usipitwe na hilo jambo, ni kwa ajili hakika ya 1 2 3. Hiyo jambo itakusaidia. Siku ya leo vile unapokea tu hiyo damu ya Yesu. Yesu alikuja hakika ni kwa ajili ya maisha yetu. Na hakika ameweza kukufa na akasulubiwa ni kwa ajili ya maovu yetu. Ametubebea dhambi. Mpendwa, wewe ungeambiwa ubebe hiyo msalaba haungeweza. Ndio sababu unasikia hata Bishop alisema watumishi mko ready. Unaweza sikia jambo likuume mpaka useme wa huyo hata sitamhudumia. Lakini yeye hakika anabeba huo msalaba. Hakika huwa anaendelea na kazi ya Mungu ambayo aliitwa nayo. Siku ya leo acha waponye na kurudi nyuma. Popote unaweza kuwa ulikosema kwa kinywa, ikawa ni mawazo, si ni wanadamu, wewe ni kiumbe dhaifu. Siku ya leo hakika kuosha kutakase. Bwana Yesu asifiwe. Mpate hiyo wimbo. Ndio wimbo nataka. Hiyo wimbo inapoimbwa.
Nimeshinda,
Leo ni siku unapokea hiyo damu ya Yesu akiwa anaingia kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ibra, weka tena damu ya Yesu. Leo tafakari siku ya leo, ni nini Mungu anakuosha na anakutakasa nayo? Ni jambo gani hili nzito Mungu anakuondolea? Ni mangapi Mungu anakubebea hapo? Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Hakika tumekuwa na hii Good Friday tukaelekea. Bwana Yesu aliweza kukuja ndani ya hii dunia, akawa anahubiri, akawa anatenda ishara mingi sana. Ikafika mahali ilikuwa ni wakati wake sasa wa kuondoka, na hakika hata alikuwa na wanafunzi wake. Hakika na ikawa ilikuwa ni huzuni kwake, lakini ilibidi, ni lazima angekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na hakika aliweza kusulubiwa pale. Mateso yamekuwa mengi sana. Alipigwa mijeledi, alitukana, aliambiwa mengi, hata jiokoe pale msalabani. Lakini ilimpasa tu asulubiwe kwa ajili ya dhambi zetu, ni kwa ajili ya uovu wetu, na ni kwa ajili hata ya sisi tuwe viumbe vipya. Bwana asifiwe. Ndani ya siku ya leo, wakati unapoenda kupokea hiyo mwili wa Yesu na damu yake, mpendwa, usirudi ndani ya uovu. Hiyo damu ya Yesu inanena mema. Hiyo damu ya Yesu wakati unaipokea itakuosha na ikutakase. Hiyo damu ya Yesu inapoingia ndani yako, kama ulikuwa na magonjwa, inaleta na uponyaji. Maana alikufa na akafufuka. Hakika ndiposa tupate uhai. Kama angekufa na afufuke, hakika tungekaa ndani ya hiyo mauti. Lakini vile aliweza kutoka ndani ile mauti akafufuka, tumeweza kupata uhai tena. Ndiposa siku ya leo unaona Mungu hakika amenena na sisi. Amesema hakika baraka iko na anaiachilia tena. Analeta tena uhai ndani yako. Kama kulikuwa na magonjwa ndani ya maisha yako, na kama ndani ya familia, Mungu analeta uponyaji. Kama ni hiyo uovu, makosa uliyoitenda, hakika Mungu anaingia na msamaha na anaosha na anatakasa kila uchafu. Siku ya leo anasema anatuponya na kurudi nyuma. Hakika hakika, wakati unaikunywa, wakati utaipokea, wacha usiwe ulizoea tu kusema tunapatanga hiyo Holy Communion, tushazoea, tushazoea. Wacha isiwe mazoea. Siku ya leo wacha iwe ni kitu kipi inafanya ndani ya maisha yako. Angalia ndani ya Hebrews 12:24. Daphne, hapo ndo mahali neno yangu iko. Hakika tumeingia ndani ya agano ingine jipya. Hakika wachungaji, manabii, kila mmoja, kuna wale wamefunga hizo agano kwa vichwa. Si bure, hujapewa bure, na ni vile umekubalika. Kama umekubalika, ni agano jipya inafanyika ndani yako. Kuna mambo mapya Mungu anataka kufanya na wewe mpendwa. Ni wakati siku ya leo, anza safari na Mungu. Hakika huku unasema acha niongozwe na nitembee kwa njia zake. Bwana asifiwe. Daphne, soma Hebrews 12.
Waraka wa Waebrania 12 mstari wa 22 sema, na Yesu mjumbe wa agano jipya.
Simamia hapo Daphne, tutaenda tunaye pole pole hivi. Na Yesu mjumbe wa agano jipya. Yesu hakika amefufuka Na ameingia ndani yako, ikiwa ni agano jipya inatendeka ndani yako. Kuna mambo Mungu anafufua ndani ya maisha yako. Na ikawa ni nabii, huduma ilikuwa na imani iko chini, hakika Mungu akiwa anaichipua tena. Hakika akiwa anaweka uhai ndani yako tena. Hakika akiwa anaweka hii agano tena likiwe na nguvu. Ni mambo mapya Mungu anataka kufanya na wewe. Ni mambo mapya Mungu anataka kufanya na wewe mtumishi ambaye Mungu amekuita siku ya leo. Wewe ambaye uliambiwa usimame, hakika ukaweza kuangalia kondoo. Hakika kuna agano Mungu amefanya na wewe siku ya leo ikiwa jipya. Hakika akiwa anaijaza tena nguvu. Akiwa anaingia na nguvu tena ndani yako. Mahali ulikuwa unalegea anakupa nguvu tena. Anakuamsha tena kama ulikuwa ndani ya usingizi. Kama mambo yako ilikuwa iende sawa tena, ananyoosha iende sawa. Siku ya leo ya agano umevalia, hakika wacha tu na ukailinde. Mimi hiyo ndo nitakusihi. Kuna mambo mapya Mungu anataka kufanya na wewe. Anataka kubadilisha maisha yako. Anataka kufungua ukurasa mpya na wewe. Huenda ikawa ni baraka ulikuwa hujafikia, anafungua. Ni wewe bora tu kuwa na imani na ukae kwa njia zake. Hakika Mungu atakutendea makuu. Bwana asifiwe. Anasema Yesu akiwa mjumbe wa agano jipya. Yesu amefufuka ndani ya maisha yako, akiwa anarekebisha maisha yako, akiwa anakuinua tena, akiwa anakupanua tena. Amesema anaingia kupanua kanisa lake, hata na ataingia ndani ya maisha yako. Bora tu kaa kwa imani, ukae ndani ya kumngojea, naye utatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea David.
Na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Na damu ya kunyunyizwa inenayo mema. Damu ya Yesu inanena mema kwa maisha yako. Mahali ulikuwa umekanushiwa, mahali kulikuwa kunasema hautaweza, damu ya Yesu Kristo inakuja kunena mema. Mahali walisema hakika hauwezi, hakika walisema utasonga, hakika utasonga kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu wakati inaingia ndani ya mwili wako, inaenda kufungua mambo yako, inaenda kubadilisha maisha yako, inaenda kuvalisha mavazi mapya, inaenda kuondoa mavazi ya kuchakaa, inaenda kuondoa ubaya wa kila aina, inaenda kuondoa laana na inaleta baraka. Bwana asifiwe. Wacha tu mpendo ukapate kufunguliwa na ukamwamini huyu Mungu anaenda kutendea. Bwana Yesu asifiwe. Imesema inanena mema kuliko ile ya Habili. Kulikuwa na Habili na Kaini, watoto wa Adamu. Na hakika kwa watoto wawili kuna yule alipendeza Mungu sana. Habili alikuwa anatoa sadaka na roho safi, sadaka iliyonona sana na ilimpendeza Mungu. Na hii sadaka ya Kaini hakika haikumpendeza Mungu. Na Kaini alikuwa na wivu sana, na hakika alionea ndugu yake wivu, hakika na akaweza kumuua. Bwana asifiwe. Hakika hiyo roho ya wivu isikuingie, hiyo roho ya Kaini isiwahi kuingia. Kila mtu ako na baraka zake. Habili alimpendeza Mungu, na hakika ukipendeza Mungu na atapendezwa nawe, na atakupendeza hata kwa mataifa. Bwana asifiwe. Takasa moyo wako uwe msafi. Wewe kaa ukingojea baraka, baraka ambayo Mungu alikuahidia. Usiangalie mwingine akuaje, usiangalie maisha ya mwingine iko aje. Ile Mungu amekupangia, wacha hiyo iwe ndio Mungu amekupangia. Usitamani ya mwingine. Baraka ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anaenda kubarikiwa na ni kwa wakati wake. Na wanasema hakika damu ya Yesu inanena mema. Hiyo damu ya Yesu imeshinda yote. Hiyo damu ya Yesu itawafungua wote.
Inafungua milango ambayo ilikuwa imejifunga sana. Kuna mlango ulikuwa unaona huu mlango umekuwa mgumu sana, mpaka mwenyewe unasema hakika Mungu utaweza kufungua. Usiwe na doubt, Mungu atafungua. Yesu Kristo hakika atakufungua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo damu ya Yesu hakika inanena mema. Ninakunenea mema, nakunenea mema. Hakika ubarikiwe, hakika na Mungu akufungue. Wewe ambao umekuwa ukilia machozi, wewe ambaye umekuwa hakika ndani ya dhiki sana, unaona ni kama Mungu hajakutembelea. Bwana asifiwe. Angalieni Abrahamu alikaa kwa kungoja Mungu, alikaa kwa saburi kwa kungoja huyu Mungu, na miaka yake ilisonga, lakini hakutoka kwa njia za Mungu. Alisimama na huyu Mungu mpaka akambariki na Isaka. Hata nawe vile umemngoja Mungu unaenda kubarikiwa. Kaa kwa imani na kumngojea, usikate tamaa. Kuna kufunguliwa, kuna kubarikiwa hakika, na kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa na kuna kufunguliwa na kuna kupanuliwa, kuna kubarikiwa, utabarikiwa. Hakika Mungu anawapenda sana. Mkae kwa njia zake na hakika mtamuona. Barikiweni sana.